Mandala, Mandala.
Naambie mwanangu Marco Mchawi.
Vipi mwanangu?
Leo kitonge nacho mwenyewe. Nimemlisi saa dede na najipukuta chumvi ya mawe.
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa pamoja na Kashogi chips juice hapo Morocco.
Kashogi juice bar.
Ah, kwa Kashogi itabidi niende, umesikia sauti? Akanipe ukwaju. Nikanywa juice ya ukwaju wa Kashogi leo. Vipi mwanangu Marco?
Mambo yanasemaje?
Bwana uliangalia
Umeona Yanga jana?
Yanga nimewaona
Wameshinda jana.
Kushinda wameshinda mpira.
Ulikuwa unasema na Mandala, naona kama inaanza kujitokeza vile.
Ya kuhusu Yanga.
Kwamba Yanga Afrika watu wasidharau, wasiseme kwamba pointi zipo nyingi, wakishinda hapo.
Umesikia hii sauti? Hii sauti imekauka kwa ajili ya kubishana tu Yanga sio wa mpira. Ujue Marco, sisi asilimia kubwa Tanzania tunapenda mpira, ila mpira tuujui na tumeuvamia. Yaani tumefanya uvamizi katika sekta ya mpira. Unajua unapoamua kuwa shabiki wa mpira na unapoamua kuongelea mpira, mpira utakuwa uongelee kwa mapana na marefu, kwa sababu mpira una mambo mengi. Lazima ukubaliane na kila jambo. Kuna kushuka, kuna kupanda, si ndio? Ubaya hivi vilabu vyetu, unaweza ukasimama uongelee mpira au uongee ukweli wa mwenendo wa timu yako, watu wakakuona mbaya. Wanataka usifie, hata kama unapokosea usifie, lakini ukweli unakuwa ni mchungu, si ndio? Unapoongea ukweli unasababisha ya kufanya maboresho ya timu yako, si ndio? Ukweli uliokuwepo, Simba na Yanga wajitathmini. Marco, nakwambia hiki kitu.
Simba na Yanga Kwa nini?
wajitathmini. Kwanza Yanga ukiangalia mpaka sasa hivi wanapata matokeo ya kubahatisha. Jana Yanga ameka sherehe na Mungu. Ndio mara ya kwanza Yanga anamfunga Namungo, amekesha jana. Timu kubwa kama Yanga kumfunga Namungo kuweka sherehe, hilo ni jambo la kusikitisha. Tayari dropping, tunaita dropping football performance kitaalamu. Sasa sisi Simba ukiangalia upande wetu huku nako sasa tunashinda, lakini mpira ukiangalia matokeo tunayoyapata hayaeleweki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hizi klabu mbili kubwa tuna matatizo, lakini kwa upande wa Simba unaweza ukaipa asilimia kadhaa matatizo haya. Simba ilitoka katika timu kikosi kibovu kinajitengeneza. Kwa hiyo Simba ni timu inayojitengeneza, hatuwezi kuikosoa kwa sababu ndio timu inafanya nini, inajitengeneza. Ukiangalia Simba kikosi kipya kinajitafuta, kwa hiyo bado timu inatafuta kikosi, ila Yanga timu inayo drop, Yanga ina drop performance. Kwa hiyo kwa kudrop kwake lazima akubali ukweli. Yaani tuacheni ushabiki, kuna muda tuongelee mpira. Simba na Yanga ukiziangalia sasa hivi zimedrop, ukiangalia ni ukiacha unafiki. Ligi ni ngumu sasa hivi kuliko ligi za sasa hivi. Timu ndogo yani kiufupi watu wamewekeza, na tusitaki kumjua kawekeza nani, lakini asilimia kubwa timu za sasa hivi watu wamewekeza. Zamani au kabla msimu huu hapo nyuma, hizi timu ndogo zilikuwa hazina uwezo wa kusajili wachezaji wa kigeni au quality player, au tunaweza tukasema tunasema wachezaji gani hawa kitaalam tunatumia nini?
Wachezaji wa daraja A.
Daraja A. Sasa hivi wanao, hakuna mchezaji Simba kwa anamtaka anaitwa nani huyo? Adebayo, unamkumbuka?
Victorien Adebayo.
Unamkumbuka? Kaja Bongo ajaja? Kaenda timu gani? Umeona bwana hilo? Au muone kule mtaalamu mwenyewe yupo pale Yacouba Songne. Umeona Makambo muone kule. Kwa hiyo sasa hivi watoto nao wamesajili, timu zimewekezwa. Sasa hivi kila timu unayoiona Coast Namungo, si kila timu wana wachezaji wakubwa wameletwa. Kwa hiyo ligi ina changamoto, na hiki ndio kipimo cha wazi kwa kujua Simba na Yanga tunachukuaga ubingwa kutoka kwa udhaifu wa timu ndogo. Hii challenge ndio inakuja kututathmini Simba na Yanga kufanya usahihi wa usajili, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Simba na Yanga kwa wamesajili, lakini wanapata challenge. Hii challenge wanapata kulingana na nini? Na hizi timu wanazocheza nazo wamesajili. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja hawana tofauti na Tabora.
Ukiangalia kikosi cha Yanga cha quality ya mchezaji mmoja mmoja hana tofauti na Tabora. Kwa hiyo tunapata challenge sasa hivi kwa kuwa ligi yetu kuwa ngumu kama tunavyoona. Simba na Yanga wamepishana pointi moja. Yanga anajisaulisha, anashangilia, anakwambia akamkalia mtani wake nyuma atakamshushe. Wakati yeye alikuwa anaongoza pointi 6. Ndani ya wiki moja akapoteza pointi 6, mtani wake kamuongoza pointi 1. Leo hii yeye Yanga jana alitakiwa lazima ashinde ile mechi. Angefungwa angesana, angezidi zaidi kujitia sehemu mbaya. Kwa hiyo Yanga akashinda mechi, karudi katika sehemu yake, wazidi kupambania nafasi ya kwanza, lakini ligi imekuwa ngumu. Huu msimu tusitarajie Simba na Yanga kuwa mabingwa. Huu msimu tusitarajie Simba na Yanga kuwa mabingwa.
Nani atakuwa bingwa?
Tukiishi kwa kukariri lakini.
Ah, kukariri.
Kama tukiishi kwa kukariri. Ila kama tutazinduka na hizi timu tukiacha kuzidharau hizi timu ndogo, Simba na Yanga wanaweza kawa mabingwa. Ila tukiishi kwa kukariri, Simba na Yanga wasitarajie kuwa mabingwa kama wakiishi kwa kukariri. Lakini
Mbona kuna mshikaji alikuwa anasema Tabora angekuwa anacheza na Simba siku hiyo angekuwa iko full mziki, angeweza kupata matokeo dhidi ya Simba.
Inawezekana. Wewe usimuone kikosi cha Tabora kila ukione. Mechi ya KMC uliangalia?
Niliona.
Zile chips mayai umeziona kwa zinazopigwa? Chips mayai watu wanapiga chips mayai, pasi zinaenda hivi tu cha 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 cha. Watu wanapiga mpira, nisikilize. Tabora ni timu moja iko ni nzuri sana. Napenda kuiongelea Tabora kwa sababu imeni surprise. Ni timu inanifurahisha mpira wake unaocheza. Na Yanga kufungwa bahati mbaya na Tabora. Alafu kuna kitu mkielewe. Hivi umeona Simba? Ukiangalia Simba na Yanga nao tofauti vikosi vyao kwa msimu huu. Lakini Simba anachomzidi Yanga, Simba ana ukuta mzuri nyuma. Unanielewa vizuri? Japo Simba anastaka kupata magoli mbele, yani striking force yake nayo sio nzuri, lakini Simba uzuri wake nyuma ina ukuta mzuri. Alafu kuna kitu kikiangalia, unapoanza na kiungo namba 8 akianza ngoma, Simba inakuwa inashambulia sana. Ila akianza Debora Fernandez, Simba inakuwa inakaba sana. Hivyo vitu lazima mvielewe.
Umegundua kwa nini?
Mimi si mtaalamu bwana, mimi sinaangalia mpira, mimi sio shabiki.
Tambua kwa nini Mavambo akiwepo Simba inakuwa ipo nyuma sana kuliko anapocheza ngoma.
Mimi ni mchambuzi, mimi ni kocha, naelewa anachokiongea. Ukiangalia Simba au ya, tuongelee kwanza Yanga.
Anza kwanza kwa Debora Fernandez na Ngoma.
Nitakuja huko. Nitakuja kwa sababu nilianza kwenye timu rahisi kufungwa. Kwa nini Yanga anakuwa rahisi kufungwa? Yanga ana mabeki wenye kasi ambao wanaweza kumdhibiti nani? Washambuliaji Wa pembeni.
Katikati au pembeni?
Ikitokea mtu kaipiga ndefu, Yanga hiyo yani ni rahisi sana Yanga kufungwa. Mtu akiipiga bwana, yeye imetangulizwa hiyo, twende. Ndio kama unavyoona siku ile Baka na manyasi. Yanga timu rahisi sana kuifunga mkipiga counter. Ila Simba huwezi kuifunga kwa counter kwa sababu ana wachezaji wenye kasi. Yaani hiyo kubali usikubali, Simba ndio timu yenye wachezaji wenye kasi, huwezi kuifunga. Udhaifu wa Simba uko mbele kwenye striking force kitaalamu sasa hapo. Yaani katika upatikanaji wa nini wa magoli ndio udhaifu wa Simba ulipo mpaka sasa hivi. Ila kitaalamu unaweza kumsifia huyu kocha wa Simba, unaweza kumpa 100% kwa sababu kocha wote anatengeneza kikosi lazima aanze kwenye ulinzi, fence, electrical fence huku nyuma huku. Nisikilize. Ukianza na Ngoma, Ngoma ni mtaalamu wa kupiga pasi. Unanisikiza vizuri? Ni midfield mzuri sana wa kupiga pasi. Na ndio maana unapomchezesha Ngoma namba 8, pasi zake zinafika kwa wakati, na ndio maana timu inakuwa inashambulia kwa haraka. Unanielewa vizuri? Unapomuingiza Debora Fernandez Mavambo hapo, yani kitaalamu mimi nilivyoona sasa hivi, ukimuingiza Debora Fernandez Mavambo, timu unaikaribisha katika mfumo wa kuzuia. Debora Fernandez ni mzuri kwa kuzuia. Mimi ninavyomuona mimi kiungo yule ni mzuri sana kwa kuzuia kuliko kushambulia. Ngoma ni mzuri wa kushambulia kuliko kuzuia. Lazima unielewe hapo. Kama kidogo huna dimbi unakuwezi kunielewa.
Tunasema Debora Fernandez ni mtaalamu, ana tani anaweka kulia, tani anaweka
Sawa, ana tani, lakini kila mtu ana udhaifu wake. Yule udhaifu wake, yani kama unashindwa kunielewa, wewe angalia akicheza Mavambo, timu ushambuliaji unakuwa kidogo ina weakness, kitaalamu tunaita weakness.
Kwa Sababu anapenda kukaa sana na mpira au inakuwaje?
Kwa sababu yeye sio mzuri wa kutoa pasi zake za mwisho, yani pasi za mwisho tunaweza kusema pasi zake za mwisho hazina macho kama za Ngoma. Hivi unanielewa? Yaani pasi za Ngoma ziko vizuri, za mwisho. Mavambo pasi zake za mwisho haziko vizuri kama za Ngoma. Na ndio maana ukimwangalia sasa hivi kocha akitaka kushambulia anaanza na nani? Na Ngoma, kwa sababu anataka ashambulie kwa haraka apate matokeo. Lakini bwana Marco,
sisi tutauliza watu, mashabiki wa Simba tutawauliza baada ya kuongea hivi. Kwa nini Fabrice Luamba Ngoma anamweka bench Debora Fernandez? Au kwa nini kocha Fabio anamaanisha sana Fabrice Ngoma kuliko Debora Fernandez?
Ukubali usikubali, narudia hii point. Unapomchezesha Ngoma, timu inakuwa inashambulia kwa kasi kuliko ukimchezesha Debora Fernandez. Kama hujui mpira utanibishia mimi. Kwa sababu Tanzania wengi watu mpira tujui. Sisi mashabiki tu tunakimbiza. Mimi uzuri wa mimi kwenye ukweli naongea, kwenye mpira naongea, kwenye kukosoa nakosoa, kwenye kutania natania. Kuna muda atakao tuongee ukweli. Debora Fernandez ni mzuri anapocheza, timu ilikuwa inahitaji kuzuia. Ndio maana ile siku mechi ya Simba na nani? Na Arabu nakumbuka. Kipindi tunashambuliwa sana akatolewa akaingizwa Debora Fernandez kwa sababu yeye ni mzuri wa nini? Wa kuzuia. Yani yeye kiungo chake akicheza timu kwa inahitaji kufanya nini? Kuzuia. Kwa sababu wale watoto akabadilika akaanza kutushambulia sisi sana. Ndio maana ikafanyika substitute pale akaingia mtaalamu Debora Fernandez kwa ajili ya kufanya nini? Kuzuia. Unapohitaji mashambulizi kupata matokeo lazima uanze na Ngoma. Unanielewa vizuri? Na Charles Ahoua namba 10 nisikiza vizuri. Charles Ahoua namba 10 namba zinambeba, lakini bado hakuonyesha ubora tunaotoka sisi kama namba 10. Namba zinambeba kwa sababu mpaka sasa hivi ukisema namba 10 bora lazima umseme Charles Ahoua. Ana assist nyingi, ana magoli mengi, si ndio? Lakini bado hajatupa sisi kitu ambacho tunachotaka.
Unataka nini?
Sisi tunataka namba 10 kweli, namba 10 wanaposimama namba 10 au muamuzi wa mechi kubwa. Unapoongelea namba 10 awe muamuzi. Unanielewa vizuri? Lakini huyu Charles Ahoua namba zinambeba, lakini bado. Ukirudi upande wa Yanga una Aziz Ki, una Chama, si ndio? Chama uzuri, yani Aziz Ki anazidiwa kitu kimoja tu na Chama. Unakuja anazidiwa kitu gani? Chama kipaumbele chake sio kufunga. Unaelewa vizuri? Aziz Ki ana jini la kutaka kujisafisha, yani anataka yeye afunge. Ndio maana unapomchezesha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka lazima kupe faida, kwa sababu yeye kipaumbele chake sio kufunga. Umeelewa vizuri? Kama uliona pasi ya mwisho ile mtu ya Pacome ile sikatoa assist ile. Na kuja moja alikuja ali kwenye box akaipiga vi. Sisi kutana na nani yule?
Akapiga kipa kadaka.
Kipa kadaka Pacome, si ndio? Kwa hiyo ukiona paka Chama atakafunga ujue yupo mwenyewe mbele. Ndio anaweza akafunga mwenyewe kwa sababu haoni mtu wa kumpa pasi. Lakini Aziz Ki atakaforce afunge yeye. Na udhaifu wa Yanga sasa hivi kama hujui, hawana mabeki wenye kasi kwa pembeni. Na iko kitu kitoa gharimu. Na hii kodi nawapa timu ndogo. Timu ndogo nawapa jamani, kama mnasikiza clip. Ukitaka kumfunga Yanga piga counter. Makocha sikilizeni. Yanga ama timu rahisi kuifunga kama Yanga kwenye hii ligi jamani. Makocha sikilizeni. Hakuna jamvi la wageni kulifunga kama Yanga. Yanga ndio timu dhaifu kuifunga kuliko timu yoyote. Kitaalamu kama wewe kocha unanielewa mimi maneno utafanyia kazi. Angalia mechi tatu Yanga alizofungwa. Kafungwa magoli yanayofanana counter. Nakosea Marco? Yanga kafungwa magoli ya kufanana counter. Yanga counter ukimpigia hana mabeki wenye mbio. Defense, cheza na Yanga, iheshimu defense. Ukipata nafasi piga counter. Usipomfunga Yanga njoo nifuate mimi. Ila kutaka kupishana na Yanga kati, Yanga lazima kuadhibu. Ndio kitu kilichomkuta Namungo jana, nataka apishane na Yanga. Lakini Namungo angeheshimu Yanga, wangetumia mipira mirefu counter, jana Yanga angeumbuka tena. Timu rahisi kuifunga kwenye ligi kuu kama Young Africans. Hakuna timu rahisi, narudia hii kauli, kama Young Africans. Ni timu rahisi. Na haya maswala tumekuja kugundua sasa hivi. Simba tungejua mapema, sasa hizi Yanga tungemlaza hata goli 6 sisi.
Sasa nyinyi mnaweza kukaa nyuma afu mkapiga counter attack, mnaweza Simba?
Sasa sisi aweza Tabora kupiga counter tushindwe sisi?
Nyinyi hamwezi, sisi mtajiona.
Tulikuwa tujajua kodi.
Kodi hatujazijua sisi.
Kwa hiyo mechi inakuja.
Tushajua kodi. Sisi kodi kwa hatujazijua Yanga unamfungaje? Kumbe kodi ile nyimbo ya Harmonize ile, Yanga unamfungaje? Kumfunga Yanga ni jibu lake ili. Yanga unamfungaje? Haya, Yanga kumfunga kwake counter. Hawana mabeki wenye kasi. Yanga unamfungaje? Counter. Yaani akimba Yanga hii unaifungaje? Unajibu counter attack. Yanga hii unaifungaje? Counter attack. Yanga hii unaifungaje? Ndio hivyo tu. Yanga unamfunga kwa counter, lakini kutaka mpishane umwezi Yanga kwa kupishana kwa sababu wana wachezaji wazuri katikati.
Kwa hiyo Simba mechi ya marudiano mnaendaje?
Tunapaki basi. Wakija tu hivi. Ngoja nikukumbushe mechi moja. Labda ulikuwa mdogo. Sisi si wakongwe miaka 70 hiyo.
Sasa miaka 70 ndio Yanga ndio mfumo huu.
Nisikilize bwana, sio miaka 70. Sikiliza. Nakupa kodi. Sikiliza bwana. Kuna mechi Simba na Yanga. Nisikilize. Uchebe yupo kwenye benchi. Namba 9 Kagere, namba 9, namba 9 Kagere, John Bocco anacheza winga pembeni. Winga ya huko HD Dilunga pembeni hiyo. Yanga iko pana defense, yani ile mechi Yanga iko pana defense, ana defense, ana defense. Kakolanya ndio nani ule Kabwili pogolini. Angasa mmoyo Uchebe yule alifanyaje? Oh, angalia mbarudio kwa tulifunga Yanga. Aliwaita wachezaji kama watatu Chama, sijui nani, kawasikilizeni. Rudini nyuma hivi. Basi Simba ika defense karudi nyuma hivi. Tukawavuta. Waliporudi nyuma tu Yanga sanganya kufanya wakaanza kujiona baya yani. Wakaja huku wamepigwa chips kule, wamepigwa hivi, wamepigwa hivi. Oya, ilisakiziwa pembeni tu kwa Bocco. Bocco akatembea kwenye chaki cross, ga. Ga, ndio Yanga kuifunga kwake. Kwa hiyo kuna muda mpira mbinu technique.
Tangia enzi hizo hadi leo hamjawahi kufunga tena kwa kaunta uongo.
Ile mechi ya nini ya nani? Ya Simba na Yanga tena. Nani usimpatie mtu tamaa. Lile goli yule goli kwa la nini? Kibu Dennis. Unakumbuka tena anasema goli kwa la nini?
Sio counter attack. Ule mpira aliupiga Juma Shabani alirudisha ndani.
Akaulisha naye kakutana Saido.
Saido akaka pembeni akafunga.
Akapelekewa Kibu Dennis. Kibu hasa counter sio counter sawa. Lakini ndo nasema Yanga ukitaka kuifunga lazima uifunge kwa counter sasa hivi.
Mechi ya marudiano tu counter mwendo wa counter attack.
Tunarudi nyuma wote. Tunawavuta. Yaani mechi ya marudiano kodi na wapa tunawavuta nyuma. Chataka jifanye wao si Chama si Pacome si nani wanakuja. Wakija tu tuna kibelenge pembeni huku tunamtale huko hapo mdao tayari Mpanzu ashaanza kazi. Kuna striker mpya baba. Striker mpya.
Anakuja.
Tayari aje mara ngapi? Tayari kuna watu wanaondoka pale Simba.
Ateba.
Watu wanaondoka. Yaani kuna striker mpya anakuja, Ateba yupo na striker mwingine anakuja, Mpanzu yuko pembeni. Wote wapo.
Awa.
Sisi tuna balaa. Watamasia.
Hapo wanazidi na 14.
Kuna watu wanaondoka.
Ndio kina nani sasa wanaondoka?
Wapo kibao, kuna Ayubu wenyewe na safari. Ngoma inawezekana ya safari.
Ngoma ndio umesema kwa sababu akicheza timu ndiyo inashambulia.
Sasa mli nao umeenda sasa. Ngoma mli umeenda. Sawa.
Fresh bwana.
Poa.